Jaribu tu kutusimulia tuweze kupata hii hadithi yako.
Okay.
Kuja baba, kuja.
Mimi nilikuwa nimeenda Dubai.
Yes.
Saa venye niliendaga Dubai, tulikuwa tumeshaoana na bwana yangu, lakini hatukukuwa tumepata mtoto yeyote. Maisha yakaanza kukua gumu. Saa juu nilikuwa na passport, bwana yangu akaniuliza, unaweza enda ng'ambo? Uende tuone maisha vile kama itakuwa mzuri. Mi nikamwambia haina shida juu niko na nini, ni process tu kidogo, na kuna rafiki yangu hata tulikuwa tunasoma na yeye. Alikuwa amenipigia simu akaniambia huko Canada kuna kuanga na job poa sana ya kubadilisha machuma, kunini gari, kuuza gari. Akaniambia hiyo kampuni wanataka mtu. Sasa saa venye tulidiscuss na bwana yangu akaniambia hakuna shida, wewe unaweza enda kama ni kazi italipa poa, tukuje at least tukae maisha mazuri.
Sa huko nini hapo ulisema nini Dubai ama ulikuwa umechanganyikiwa juu ya nini? Ni Canada?
I think ni vile niko na mambo mingi na tena venye umenisimamisha huku kwa barabara.
Ni hasira mambo
I think hiyo nikakuwa na nini mingi
Kuchanganyikiwa.
Yeah.
So,
Alafu after sasa nikiwa huko tulikuwa wazuri sana tu na bwana yangu, hata nilikuwa namtumia pesa na zingine nilikuwa naweka juu nilijua tu wanaume ni wale wale tu. Sasa lakini tulikuwa tu wazuri. Sasa nikasema wacha nimtumie pesa zingine, lakini asijue kama naweka pesa zingine. Wanawake wanakuanga werevu sana. Sasa mimi hiyo wakati hata tukukuwa na mtoto hata mmoja. Nikasema wacha ndio tukae maisha mazuri, lazima niweke pesa zingine kando na zingine sasa nikuwe nikimtumia, ndio at least nikifika Kenya tupate hata kama ni kaplot, tunaweza toka kwa rento tuingie kwa plot yetu na tufanye hata biashara.
Na by then mlikuwa naishi wapi? Mlikuwa huyu bwanako ni kwao ni wapi?
Kwao ni na huku Gatundu, lakini tulikuwa tunaishi Thika.
Oh, ulikuwa mnaishi Thika.
Yeah.
Sasa uliporudi ulirudi Thika ama?
Tulirudi bado Thika juu kwa ile nyumba yenye alikuwa anaishi
Pale penye ulimwacha ndio ulirudi ukampata?
ndio Nikampata tu hapo.
Alikuwa mzuri aje.
Alikuwa mzuri. Tena alikuwa ananitrust na mimi nilikuwa namtrust.
Unamtrust.
Labda hata kama alikuwa anaenda na huko nje labda
Lakini haikuwa ile kitu ya kuonyeshana ile disrespect, eh?
si ndio Ananirespect sana. Yeah.
So ndio ukarudi mkaanza kukaa na yeye.
Saa vile nilirudi tukaanza kukaa na yeye na maisha yakakuwa zuri tu juu nikitoka huku nilikuwa na nini ya agency, nilikuwa na kampuni nilikuwa nimeanza kadogo tu
Oh, ulikuwa umeanza foundation ya agency.
Ya agency. Yeah, Ilikuwa inafanya kazi kama mtu ako na apartment ananipea, namuoshea, saa zingine hata nafanya caretaking hivyo hivyo tu.
Hii ilikuwa inafanya kazi gani? Sasa ulikuwa umeajiri watu ama wewe ndio ulikuwa unafanya tu binafsi?
Hapana, tulikuwa watu kama watatu hivi.
Oh. Sasa wewe ndio ulikuwa the founder.
Sasa Yeah.
Yes.
Nilikuwa na maidia mingi sana lakini hiyo wakati singefanya juu hata sikukuwa hata na pesa. Ndio maana nikasema wacha niende na kule, maisha ikikuwa mzuri naweza kuja nianze foundation nini ikuwe kubwa, kampuni ikuwe kubwa na nikuwe ninaajiri watu. Yeah. Lakini nikasema tu wacha niende. Saa venye nilikuwa namtumianga pesa na nikampata tu kwa ile plot. Saa then after that tukapata mtoto wa kwanza.
Ukapata mtoto wa kwanza.
Yeah. Saa venye tulipata mtoto wa kwanza, niko na watoto watatu. Yeah. Saa venye tulipata mtoto wa kwanza, maisha yakakuwa ya mazuri tu kabisa juu pesa ilikuwa ile yenye Yeah.
Ulikuwa umetoka nayo. Na yeye alikuwa anafanya nini huko wakati ambapo ulikuwa unamtumia pesa? Hata yeye alianza biashara?
Hakuanza biashara. Imagine ile pesa alikuwa anaiweka, lakini alikuwa anafanya ya mjei sometimes hata
Oh, sasa hata yeye bado alikuwa anaangalia ile pesa akasema nataka kutengeneza.
Yeah, akasema Wacha tu juu ni huyu anapata pesa huko, ni yeye ni jasho yake, wacha niiweke kando, akikuja Akikuja amue penye tutaanza biashara yenye atasema ndio tutaanza.
Yeye aendelee na kazi.
Juu nilikuwa nimemwambia yeye aweke pesa na yeye hakufanya biashara, hata hakuigusa hiyo pesa, alikuwa anaiweka alafu yeye anatafuta yake ya kukula. Si unasikia hatukukuwa na watoto. Sasa pesa yake ni ya kukula tu na ya kulipa nyumba. Yeah. Then after that sasa tukipata mtoto wa kwanza maisha ilikuwa tu nzuri. Tukapata tena wa pili. Tukakaa after 5 years hivi tukapata tena wa pili. Maisha yakakuwa tu mazuri. Sasa venye tulipata mtoto wa tatu na ndiye huyu sasa nasumbukanga na yeye. Bwana akanigeuka.
Akakugeuka tena.
Akanigeuka. Sasa mimi kuenda kwa bank ile ATM nikaitafuta kwa nyumba, nikaitafuta kwa nyumba, nikaikosa. Nikasema Mungu wangu nisaidie, sijui ni nani ame nini. Nikaenda niseme niende kwa bank, niende nifungishe ile pesa isitolewe na isikuwe mtu ameona hiyo ATM aende atoe hiyo pesa. Na tulikuwa tu na furugu tu kwa nyumba hivi.
Mlianza kukua na vurugu.
Kwa nyumba hivi hivi na sikukuwa najua. Sasa mimi nilienda kwa bank nikaambia kuna mtu ali withdraw pesa na kuangalia kunini kuangalia vizuri nikapata ni bwana yangu ndio ametoa pesa. Na nilikuwa namwambianga twende tukatoe ile pesa, twende tukatoe ile pesa, hataki, ananipeleka hivi hivi. Kumbe alikuwa ameshatoa pesa na akaenda akakomboa nyumba ingine na mimi sijui.
Amekomboa nyumba ingine.
Nyumba ingine.
Na mwanamke ama ni tu
Sijui hata kama ni mwanamke alikuwa naye ama ni nini. Imagine amekomboa nyumba ingine. Sasa mimi siku moja kwenda tu nilikuwa kwa rafiki yangu. Kutoka kwa rafiki yangu nilipata nyumba haina kitu, iko na kamattress peke yake.
Guys, sorry.
Mimi haki nikikwambia venye nateseka haki saizi maisha yenye napitia haki Mungu wangu hata sijui niseme nini haki.
Na sasa hao watoto wako watatu uko nayo wote?
Hao watoto wangu si yuko na hao wote. Kuna mmoja sijui ni yeye alienda na yeye, lakini nime ni My God,
Usilie mama, usilie. Usilie. Ah, usilie tafadhali. Usilie. Umejua Sijakusimamisha hivi, sikujua hizi zote uko nazo.
Oh my God.
Tafadhali, tafadhali Karo, usilie.
Najua uchungu ya mtoto inajuangwa na mzazi wa mwanamke haki.
Usilie haki.
Haki sijui nifanye nini.
Na saa hii sasa umewahi mpata penye yako hata ukimpigia saa zingine?
Haki walai hata ameniblock. Saizi Ameniblock hata aliniibia simu.
Amekublock.
Unaona kasimu yenye natembea nayo, nilikuwa na iPhone. Angalia kasimu yenye natembea nayo hii simu.
Sasa
kasimu ndio natembea nayo haki.
Na ebu nini kidogo, fungua simu at least nione. Umejua watu wengi wamekuanga wanini sana. Mimi kukutrust saa zingine inakuanga venye ulikuwa unanitrust na hata mimi nimesikia uchungu yako na story yako venye umesimulia ndio nasikia imeniguza.
Hako
Unaweza ifungua, weka tu nini ifungue vizuri tuweze kuona kama
Hii simu yako hata ni kusapoti tu na support na kitu.
Support tu na kitu kama inaweza funguka tuweze kuona at least tuweze kuona even though mimi ni DCI by the way. Nafanyanga DCI kwa sasa niko likizo na natembeanga saa zingine hivi kusaidia watu.
Ukweli.
Yes, kusaidia watu wale ambao wenye maybe tukisemazana mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu saa hii imefika nyakati za mwisho, na story kama hiyo yenye unasema ni kwa kweli inakuja kwa maana ulimwengu imefika mwishoni ya dunia imefika kwenye ukingo yake na mambo mengi yanachipuka. Ukisema kuwa bwana mwenye umekaa na yeye muda mrefu, umejua kama ni mtu ambaye angetaka kuenda na pesa zako, angeenda na pesa zako wakati ule ulikuwa Canada, unaelewa?
Ukweli, eh.
Na sasa hii kitu yenye imemuingilia masaa kama hii kuanza hiyo mambo ni shetani, unaona, na hatuwezi mjudge. Kitu yenye tunaweza fanya si ati aje, umesema hata mtoto hauna, mtoto mmoja alienda nayo ama nini?
Mtoto mmoja. Mtoto mmoja alienda nayo na hata sijui amemweka wapi.
Umefungua?
Hao wawili ndio nimebaki na wao.
Though sijanini vizuri lakini nilifunzwa na one of a friend anaitwa Senior Dave.
kufanya kitu inaitwa sanitize na aliniambia nini, so acha nione kama at least nione ukweli yenye uko nayo. Aha. Acha niende inbox, received, sent. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Judy.
Oh.
Niko na wasichana wawili na kijana mmoja.
Na kijana mmoja. Ni nani huyu? Wewe ndio umemsave husband? Yeye ndio bado umemsave husband?
Eh, na napiga hiyo namba na ameniblock.
Oh. Naona jana ni jana, siku gani? Ulimwandikia message ukimuuliza Baba Judy yule mtoto akoaje, na inaonekana ujiona ulimwandikia barua nini?
Eh, haki nasikangwa na huruma.
Message
Hata sijui nifanye nini.
na hakukujibu,
Hakunijibu hata.
Hakukujibu, lakini
Kila siku lazima nimuulize about huyo mtoto. Hata kama napitia mashida, afadhali nipitie mashida nikiwa na wao wote.
Oh. Then nini? James ni nani?
James ni anko yangu.
Oh, James ni anko yako. Hata yeye ulikuwa unajaribu kumwambia mambo ya mtoto, unamwambia niliulizia bwanangu mambo ya yule mtoto na baada anijibu. Na unasema hata majirani hapo, unajua penye anaishi?
Sijui mahali anaishi, lakini nilikuwa nimeambia anko yangu tuchukuane na yeye tuende tuone kama tunaweza mtafuta tuangalie kuna rafiki yake kuna
So ulikuwa unataka hata majirani wakupeleke, majirani wamekubali kukupeleka kumtafuta.
Eh, watu wanasema, imagine nimeishi na hao watoto watatu hapo sasa, wananiulizanga mtoto mmoja ako wapi.
Oh. Na umeripoti hii kesi?
Nisha ripoti, nilikuwa nimeripoti. Saa penye niliripoti, unajua mambo ya na government huwa inakaa sana, inakawia sana.
Saa zingine
Wananiambia gojea kidogo, tutaenda tutaangalia ni aje ulizia.
Mambo inakuanga mingi ya serikali. Umejua sasa, unaona hata kama polisi tukifuatilianga sheria saa zingine si ile kitu ya kuninia haraka, haswa kwa wale ambao walikuwa wameoleka. Hatuwezi jua ni nini ilileta hiyo nini, unaelewana? So hata kama uliripoti ni sawa, lakini mambo ya nyumba tujaribu, kwa maana mimi ingekuwa uchungu kwangu ningesema kuwa kuna jambo fulani iwapo huyu mtu niseme huyu mtu alikupiga kwa namna ingine ama wakati ambapo ulitoka huko ndiye ama alikuibia wakati bado ulikuwa huko. Si naona tu si jambo la kwa kawaida kupata mtu amebadilika hivyo, unaona. So mi kitu yenye nataka kukuwaji ni kuwa wacha tutaona venye Mungu atapanga na at least unaona, nitaangalia kama tunaweza kumfuata ama kumtrack penye yako na tuweze kuangalia kama tunaweza pata mtoto. No, at least tunasema kuwa ikiwa mtoto umejua, hata yeye saa zingine anaona akienda na mtoto mmoja na amekuacha, na alienda na mkubwa ama mdogo
Alienda na ule first born.
Alienda na first born.
Yes.
So at least angeenda, umejua kulingana na sheria angeenda na huyu mdogo, unaona. Sasa naona hao watoto wengine wabaki na walikuwa wabaki na mama.
Mama yake.
So wacha tuone kama itakuwa mzuri nikiwa tutafuatilia hiyo kesi na niweze kusaidia kupata huyo mtoto kama bado ako sawa.
Sawa.
Tunaelewana? Yes, so mimi hiyo ndio kitu yenye ambacho naweza sema tu peke yake. Lakini kwa sasa ulisema Karo?
Eh, naitwa Karo.
Karo, na kwa sasa Karo, nitakubless tu kidogo.